Bi.Jacqueline Mengi, mke wa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, amewavisha nishani maalum kama mabalozi wa heshima washindi wa tuzo ya mafanikio ya I CAN kwenye fani mbalimbali kwa watu wenye ulemavu mwaka 2019. Mwandishi wetu Agnes Almasi ana taarifa zaidi.
Washindi wa tuzo za mafanikio kwa watu wenye ulemavu wamevishwa nishani maalum jijini Dar es Salaam. Akiongea katika hafla hiyo, Bi.Jacqueline Mengi amesema
lengo la kongamano hili leo kwanza ni kuwatangaza mabalozi wa tuzo za I CAN, na pili kujadili na kutengeneza mkakati wa kuendeleza kazi na urithi wa Dr. Mengi aliyotuachia kupitia taasisi hii aliyoianzisha kwa ajili ya watu wenye ulemavu nchini. Kwa hiyo kwa kweli washindi wetu wa kwanza wa tuzo za I CAN, mna jukumu kubwa mikononi mwenu kuhakikisha kwamba nyinyi kama mabalozi mnatimiza vizuri majukumu yenu kama mabalozi, kuwaelimisha Watanzania kuhusu taasisi ya Dr. Mengi, kuwaelimisha Watanzania kwa ujumla kuhusu haki za watu wenye ulemavu, lakini kikubwa zaidi nyinyi kama washindi kuwa inspire watu wengine wenye ulemavu, kuonyesha kwamba vyote vinavyowezekana kwa mtu ambaye hana ulemavu vinawezekana pia kwa mtu ambaye mwenye ulemavu.
Wakiongea kwa niaba ya mabalozi 16 baada ya kuvalishwa nishani maalumu mabalozi hao, Dr. Hadija Jilala, mhadhiri mwandamizi wa tafsiri na taaluma za Kiswahili, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ambaye alitafsiri kitabu cha Dr. Mengi kwa lugha ya Kiswahili, na Bi Wakonta Kapunda, ambaye ni mjasiriamali anayetumia ulimi kuandika, wamesema.
Na natumaini kwamba nafasi niliyopewa kama balozi wa I CAN Awards nitaitumia vizuri na nitahakikisha kwamba natumia elimu yangu, maarifa yangu, stadi nilizonazo pamoja na weledi wangu katika kuhakikisha kwamba nahamasisha, kuelimisha na kuwajengea uwezo watu wengine wenye ulemavu ili waweze kuona kwamba kuna umuhimu wa kutumia nguvu zao na akili na hata viungo ambavyo wanakuwa wanavyo kwa ajili ya kujenga na kuendeleza ustawi wao.
Pia nishukuru kwa ajili ya hizi tuzo za I CAN za mwaka 2019 ambazo kupitia tuzo hizo tumepata heshima kubwa na tumetambulika kama watu katika jamii, watu wenye umuhimu katika jamii. Na nasikitika kidogo kwa sababu hatujafanikiwa kutengeneza chakula cha mchana ambacho Dr. Reginald Mengi angekuwa yeye ndo mgeni mwalikwa.
Nikiripoti kutoka katika ofisi za taasisi ya Dr. Reginald Mengi zilizopo Mikocheni kwa Warioba jijini Dar es Salaam, naitwa Agnes Almas, ITV.